Asante sana kwa penzi lako tamu. Umenifanya nimefurahia usiku huu wa leo. Kwa hicho ulichonipa leo, na mimi nimekupa zawadi kubwa sana katika maisha yako. Nimemponyesha mama yako. Nenda kamwangalia.
Mama, umzima?
Najisikia vizuri, lakini sielewi hapa ni wapi.
Usijali mamangu, hapa ni nyumbani kwetu. Wakati ulivyokuwa unaumwa, nilipata bahati nikapata pesa, hivyo nikanunua ile eneo na tukajenga nyumba, na nilifanikiwa kuoa. Mke wangu ni huyu hapa unayemuona, na yeye alivyokuja hapa akawa ananisaidia namna ya kukuuguza na mpaka leo umepona. Sasa Lecho, nimekuleta hapa lengo uje ufanye kazi. Unatakiwa uangalie mazingira ya nyumbani hapa na bi mkubwa yule kama unavyomuona anaumwa, kwa hiyo hakikisha kabisa anakuwa katika hali ya usafi. Kuhusu pesa usijali, mi pesa yote utakayohitaji mimi nitakulipa, ila kama unavyoona mazingira hapa nyumbani, mimi sina mke, kwa hiyo nitakutegemea wewe kwenye upande wa kimahusiano. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa kama mke wangu sasa.
Yaani mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kazi tu. Kwa upande wa mahusiano hapana. Sija hapa kwa ajili ya ndoa. Nimekuja hapa nifanye kazi, mambo mengine yaendelee. Lakini kuhusiana na mahusiano hapana. Siko tayari kwa hiyo.
Hapana Lecho, usiseme hivyo.
Siwezi.
Sikia.
Kama ni hivyo bora mimi niondoke.
Lecho, ondoke wapi? Sikia basi Lecho, nakupa nafasi ya kujifikiria kwenye hilo sawa. Wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa. Lecho, mbona umetoka na hasira hivi?
Wewe unanitambulishaje mimi ni mke wako? Hujanitolea posa, hujanitolea mahali. Sijaja hapa kwa ajili ya ndoa. Unanisikia? Nimekuja hapa kufanya kazi tu. Sijapenda hata kidogo. Tambulisha mimi mke wako. Umeolewa?